56 29 4, Serviceman Ali Hamadi Ali kutoka katika JKU Msaani. Nimejiunga katika JKU Jeshi la Kujenga Uchumi Januari mpaka sasa hivi kufikia leo ni tarehe 14 mwezi wa 10. Nimejifunza mambo mengi baada ya kuingia katika Jeshi la Kujenga Uchumi. Nimejifunza jinsi ambavyo watu wanazalisha ujasiriamali. Nimejifunza na mambo mengine ambayo ni tofauti na haya ya kilimo, lakini zaidi hapa tupo katika eneo la kilimo. Ni field ambayo tumetayarishiwa na serikali kwa ajili ya kuelimisha jamii. Imetuleta hapa ili jamii tuifundishe kile ambacho tumejifunza kutoka katika Jeshi la Kujenga Uchumi. Kama mnavyoona hapa wananchi, tupo katika eneo ambalo linaonesha field, linaonesha kipando cha vitunguu. Tupo katika partition mbili. Partition ya kwanza mkono wangu wa kushoto inaonesha vitunguu kimoja kimoja. Partition ya pili ya mkono wa kulia inaonesha vitunguu ambavyo ni vingi. Kitunguu kimoja lakini kimeota vitunguu vingi. Kukianza na upande wa kulia ambavyo mnaona kama maua maua kwenye vitunguu vyetu. Hapa tumepanda kitunguu kama kitunguu chenyewe, na kama unavyoona hujui kama jinsi gani kitunguu kinapandwa, ila ni uzuri zaidi hapa nikiwafahamisha kama mnavyoona jinsi ambavyo tunapanda kitunguu. Hapa nimekuja na kitunguu ili niwafahamishe kitunguu kinapandwaje. Kitunguu cha kwanza ambacho nakiona kama mnavyoona, unabambua gamba gumu hapa, baada ya kutayarisha shamba yako, tuta lako lenye mbolea vizuri, unachukua vitunguu vyako aidha nusu polo au vipi, unakibambua ili gamba gumu la nje. Ukishabambua ili gamba gumu la nje, kitunguu chako kinakuwa safi kabisa. Mizizi unaiacha kama ilivyo. Unakuja juu unakikata kama ninavyokikata mimi hapa. Baada ya kukikata safi kabisa, hapo tayari itakuwa kitunguu chako kiko tayari kwa kupandwa. Unakichukua, unakipeleka shambani, unakichimbulia, unakiacha huku juu tu ambapo kunaonesha utomvu ambao umetoka baada ya kukatwa. Baada ya wiki moja ama siku kadhaa kinaanza kutoa miche, na miche yako itaanza kutoa 4, 5 mpaka 10 kwenye kitunguu kimoja. Bi maana kwamba hichi kitunguu kimoja kitakuwa na faida zaidi. Hapo ukishakipanda kwenye ardhi, yani unakifukia kitunguu chako kama hivi. Bi maana hapo baada ya kuweka mbolea unakiweka kitunguu chako, baada ya muda kinakuwa kinachipua. Hivyo vitunguu ambavyo vitatoka unaweka distance kuanzia sentimita 30 mpaka 35 kitunguu baada ya kitunguu, kwa sababu vinaota vitunguu vingi. Kila ambapo vitunguu vitaota kidogo ndio vitunguu vitakuwa vikubwa katika eneo lako. Kwa upande wa mkono kulia, lakini ukija kwa upande wa mkono kushoto, tuna vitunguu ambavyo tumechukua mbegu dukani katika duka za pembejeo na tukaziatika kama tunavyoatika mitungule au michicha au vipando vingine. Tunatengeneza kitalu chetu ambacho tunachanganyisha na mbolea kiasi fulani, aidha mbolea ya samadi ambayo tumekusudia kuchanganyisha, iwe ni mavi ya ng'ombe, ya mbuzi au ya kuku. Baada ya kushachanganyisha mbolea yetu, tunaiatika mbegu yetu. Baada wiki moja ama wiki mbili inakuwa tayari ishatoka. Unaishughulikia, unaingiza maji. Baada ya wiki tatu tayari nafikiria vitunguu vyako mpaka wiki tatu na nusu tayari vishakuwa vikubwa tayari kwa ajili ya kupanda. Unaviangalia chini huku, mche wako tayari unakuwa ushaanza kufanya kibalbu fulani, na utakuwa huo ndio tayari kwa kuleta shambani. Baada ya kuandaa shamba yako na mbolea, tuta lako lenye mbolea, unakuja unapanda. Hapo sasa unapandaje? Kuna vitunguu vinakuja vidogo, kuna vitunguu vinakuja vikubwa, na kuna vitunguu vinakuja size ya kati. Sasa unakuwa unapandaje? Jinsi ambavyo distance utakayoiacha, distance ikiwa ni kubwa ndio kitunguu utavuna kikubwa. Kwa mfano ukianza kwenye sentimita 10 kujia chini, kitunguu chako utakachokivuna itakuwa ni kidogo kabisa. Na kama unavyoona hapa sisi tutavuna vitunguu vya kiasi kwa sababu tumeanza kupanda kwenye sentimita 7 mpaka sentimita 10. Lakini ukiwa unachupiza kitunguu cha kwanza hichi kukiondoa, ukiacha hicho huko na hichi huko, basi vitunguu vyako ndio vitakuwa vikubwa kwa upande wa kwanza. Lakini kijumla kama tayari hivi vitunguu vinachukua miezi 3 na kupea, kama tayari vitunguu vyako vishapea, unavichukua unavilaza haya mashina yake, Baada ya kuvilaza, baada ya wiki moja tayari itakuwa ishanyauka. Akishapigwa ni jua tu, hapo ndo tayari unaving'oa, unavikata, unavianika, hapo itakuwa tayari kwa kuvihifadhi. Manake hivyo vitunguu itakuwa vinaishi muda mrefu kwa sababu tayari vimeshakauka. La ukivichukua, ukiving'oa hivi hivi, ukivikata, ukiviweka ndani, hivyo vitunguu vitaharibika. Nawaomba vijana wenzangu na wazazi wa vijana wenzangu tuwe pamoja na wajiunge katika Jeshi la Kujenga Uchumi, ambayo ukiingia katika Jeshi la Kujenga Uchumi litakupa mafunzo mbalimbali ambayo yanaweza akakusaidia katika maisha yako ndani ya jeshi pale na nje. Baada ya kutoka katika jeshi yanaweza akakusaidia hasa hasa zaidi kwa upande wa kilimo na upande wa mafunzo mengine ya ujenzi na mambo mengine. Mimi nawaomba kwamba wasirigadi kwamba kukaa maskani ndio faida kwao, bali wanapoteza muda tu, bali watafute njia mbadala ambayo itaweza kuwasaidia wao katika maisha. Kuna maisha ya leo, kuna maisha ya kesho. Wasiangalie tu sasa hivi, waangalie na twendako baadaye. Wakija katika jeshi watapata njia mbalimbali na mbinu mbalimbali za kuwasaidia katika maisha yao. Jeshi kama jeshi tunaliomba, sisi ni vijana wao, ni vijana wa kujenga uchumi. Kuna maisha ya ndani ya jeshi na maisha ya nje ya jeshi. Kwa hiyo bimaana kwamba baada ya kumaliza hapa kujitolea katika jeshi la kujenga uchumi, tunawaomba, tuna fani mbalimbali, kila mmoja anakuwa na fani yake ambayo ametoka nayo na amejifunza ndani ya jeshi. Tunawaomba tupatie nyenzo ambazo zitaweza kutusaidia tukifika huko nyumbani, ambazo katika maisha yetu itakuwa ni chanzo cha kujikwamua kiuchumi na mambo mengine.